Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa DSS TV? Siku ya leo niko na mgeni, ni msanii wa Bongo Flava. Sisi tunamfahamu kama Twinoman, lakini yeye atakuja kutuambia anaitwa nani. Bwana Twino, mambo vipi?
Safi bana.
Fresh kabisa, uko poa?
Good kabisa.
Sisi tunakufahamu kama Twinoman, serikali inakufahamuje?
Hivyo hivyo unavyonifahamu wewe.
Sawa. Tukianza kwenye tasnia, kabla ya kuingia kwenye Bongo Flava ulianza kwa kuonekana kwenye filamu. Hii ipoje?
Kwenye filamu pia nilikuwepo nafanya, lakini hata music nilikuwa nafanya. Kwa vitu vyote viwili nilikuwa nafanya. Kwa nilikuwa na balance tu muda wangu. Ya mazoezi ya sanaa ya kuigiza, pia mazoezi ya sanaa ya kuimba. Ya, iko hivyo.
Hip hop hailipi. Maoni yako kozi ulitoka katika mziki wa hip hop na kuingia kwenye Bongo Flava rasmi. Nini maoni yako?
Maoni yangu ni kwamba nilikuwepo sababu nilikuwa nachanganya muziki, nilikuwa nafanya hip hop, nilikuwa nafanya Bongo Flava pia. Kwa hiyo nikaja nikapata ushauri mkubwa kutoka kwa ndugu yangu B2K. Akasema, mdogo wangu, hebu jaribu kukaa kwenye kuimba, kwenye hip hop hebu toka kidogo. Akasema kwamba mimi ninavyoona kwenye kuimba kuna kufaa kuliko kwenye hip hop. Kwa hiyo sikutaka nipingane naye. Yeye alikuwa mawazo yake mazuri, nikapokea, nikafanyia kazi. Ndio kama hivyo kazi zangu zinaendelea.
Naam, umo umo ni wewe na tuna enjoy. Ni ngoma tatu tofauti, na mbili ukiwa umemshirikisha Sly B Makoda na moja akiwa amekushirikisha. Labda kuna harakati zozote zile za kuanzisha kundi like Rostam?
Kwa kweli kundi no, hamna. Ila Makauda ni mtu ambaye namkubali, napenda uimbaji wake, yuko perfect. Kwa hiyo mimi pale ninapokuwa naweza kuandika kitu, waga na focus kwamba mtu gani anaweza akakaa labda tukamatch. Sikakuta kula nyingi zilikuwa zinadondokea yeye. Kwa hiyo iko hivyo.
Naam, ni mwaka mmoja sasa tangu uachie video yako ya Ni Wewe, na ni miezi 7 tangu uachie ngoma yako ya Bye Bye. Pia ni siku 11 tu tangu uachie audio ambayo amekushirikisha Makoda kupitia akaunti yako ya YouTube. Labda una plan gani na una mpango gani kwa mwaka 2023 kuhusiana na swala zima la muziki wako binafsi?
Mwaka 2023 ni mwaka ambao kwangu kidogo kutakuwa na mabadiliko. Nitafanya vitu vikubwa sana. Hivyo tu ni kwamba mashabiki waandae macho yao na masikio yao vizuri kwa ajili ya kupokea vile vitu nitakavyovileta huu mwaka. Sababu ni mwaka mabadiliko kidogo, nataka nije kitofauti. Yeah.
Najuta Kupenda ni ngoma ambayo ulifanya na B2K. Unahisi ilikuongezea kitu gani katika muziki wako?
Najuta Kupenda kiukweli kidogo inaongezea kitu. Kwa kweli ile nyimbo ilipigwa sehemu kubwa sana kwa Tanzania, hadi nje ya Tanzania, hadi kuna kipindi nakumbuka B2K aliendaga ni Uganda kama sikosei. Kwa hiyo mashabiki wakawa wanamwambia hebu piga Najuta Kupenda, lakini B2K akasema hapana bwana, hii ngoma sio ya kwangu mimi bwana, ipo kwenye nani. Kwa hiyo ni kwamba ile ngoma iliweza kunitambulisha katika sehemu kubwa sana kiasi kwamba baadhi ya watu wengi waliweza kunifahamu. Nashukuru kwa hilo pia, sababu Watanzania walipokea vizuri kwa kishindo. Nashukuru kwa hilo.
Na Mwaya ni ngoma ambayo imeonekana pia kwenye akaunti ya YouTube ya B2K, na miondoko ya ile ngoma inadondoka sana kwa B2K. Kuna siri gani ambayo imejificha hapa nyuma?
Kwa kweli ile ngoma hakuna siri yoyote. Ile ngoma niliandika mimi mwenyewe kwa mawazo yangu mimi mwenyewe, ikiwa na producer wangu wa Next ndo alifanya ile kazi. Lakini inawezekana vikawa kuna vitu vinaingiliana, lakini sio kivile. Ni vitu viwili tofauti, sababu Ile ngoma ina maadhi tofauti na ngoma ya B2K ina maadhi tofauti. Yeah, iko hivyo.
Lakini ulivodondoka nayo, yani melody zinakuja ki B2K B2K, labda ni ile collab ilikuchanganyia file au ilikuwaje?
Hapana, melody haikuwepo kwa B2K kabisa hiyo ngoma. Haipo kabisa melody, sababu B2K ana melody yake ujue, ana sauti yake na mimi na sauti yangu pia. Kwa hiyo sidhani kama ile ngoma zinaweza zikaingiliana sauti kwamba melody hapa inaingia kwa melody ya B2K. Sidhani. Ile ngoma ipo kitofauti na ngoma ya B2K. Yeah.
Na sasa hivi kuna system ya wasanii kuwa machawa wa wasanii wenzao. Leo ukipata fursa ya kuwa chawa, utakuwa chawa wa nani?
Siwezi kuwa chawa na kamwe siji kuwa chawa. Sababu uchawa, mimi ni mwanamuziki pia na mwenzangu ni mwanamuziki. Kwa hiyo kuna kitu fulani we chawa inaanza kushuka kwako inapotea. Sababu muda mwingi unakuwa unamblandi mwenzako kuliko kujiblandi wewe. Kwa mfano example, Baba Levo. Baba Levo ni msanii. Sawa? Lakini ni chawa Diamond. Kwa hiyo muda mwingi anahusika kumblandi Diamond, anajisahau yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kibaya sana hicho. Kwa hiyo ukiwa kama msanii, kaa kwenye mstari wako. Kaa kama msanii. Ukitaka kuwa chawa, kaa kuwa chawa. Lakini usimix vitu viwili. Hapo utakuwa unajipotezea ramani mwenyewe katika muziki wako.
Kuna maneno ulishawahi kuyazungumza yanasema kuwa nalipenda jina langu, kwanza najikubali. Nilisikia maumivu ila ni kwa sababu ya kulipenda jina langu. Unakumbuka ilikuwa wapi?
No, sikumbuki.
Kuna maneno ambayo yanasema kuwa tena nikuache uende nikutupe, sintoweza kusahau. Kila siku unanipanda dau.
Na ni kweli katika mahusiano hivyo vitu vipo na vinatokea katika jamii. Kwa hiyo msanii siku zote ni kioo cha jamii, anaangalia kile kitu ambacho kipo katika jamii. Aidha inaweza ikanitokea mimi au ikamtokea mtu mwingine. Kwa kutokana na kunitokea mimi au kumtokea mtu mwingine, basi mimi naweza nikaandika kitu ambacho kinaweza kikawagusa na watu wengine pia.
Na unahisi hiyo mistari uliandika kwenye nyimbo gani?
Ndio, najua utakupenda.
Kwako inasema kwako chanda chema, tafadhali tuvishane pete tufunge kibwebwe. Uliandika kwenye ngoma gani?
Hiyo niandika kwenye Mwaya.
Mwaya.
Ndio.
Aha. Hii inasema kwako nimetulia kama gari niendeshe utakavyo, hata nikipata ajali vigezo unavyo.
Hiyo ni kwenye hip hop.
Ngoma gani?
Hiyo ilikuwa One Day.
No.
One Day.
Kwako nimekuwa kama gari niendeshe utakavyo, hata nikipata ajali vigezo unavyo.
Big now. Okay. Tuachane na hayo. Neno moja kwa mashabiki wako.
Mimi ni kwamba mashabiki zangu nawapenda sana, lakini pia msichoke kusapoti kazi zangu, sababu bila nyinyi mimi siwezi kufika popote. Kwa hiyo mashabiki zangu, naomba muendelee kunipa support ili niweze kufika pale ninapohitaji kufika katika muziki wangu. Yeah, lakini pia msisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube. Yeah.
Ni inaitwaje?
Ni Twino Man Mdudu.
Twino Man Mdudu kwa YouTube wanapatikana hivyo, kwa Instagram
Yeah. Twino Man TZ.
Twinoman TZ, hakuna underscore, hakuna chochote pale.
No.
Ni Twinoman TZ kwa Instagram na Twinoman Mdudu kwa YouTube, TikTok na Facebook, hivyo hivyo.
Yeah. Hivyo hivyo pia.
Asante wewe ambao unaendelea kututizama na unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu, kutufollow kwa Instagram DSSTV Tanzania na kutusubscribe kwa YouTube DSSTV Tanzania. Asante sana kwa NVP Studio. Kwa Instagram unaweza ukatufollow kupitia NVP Studio, TikTok ni NVP Studio Tunduma, Facebook ni NVP Studio Tunduma, YouTube ni NVP Media. Unaweza ukasubscribe, like, comment na kushare YouTube Channel yetu. Langu jina Patrick Sakanya, Bonge Father. Thank you.